Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment ili kuweza kuzipokea stori zote ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram ama Snapchat. Leo April 29 mwaka huu wa 2019. Inaripotiwa kuwa mwanamitindo wa kiume TALES Soares mwenye umri wa miaka 26 kutokea Brazil amefariki dunia baada ya kudondoka jukwaani kutokana na kukanyaga kamba za viatu vyake wakati wa maonyesho ya mavazi ya Sao Paulo yaliyofanyika nchini Brazil siku ya Jumapili, April 28 mwaka 2019. Watazamaji waliokuwepo kwenye maonyesho hayo walidhani kuwa kuanguka kwake ni moja ya sehemu ya maonyesho, huku baadhi ya wanamitindo walionekana kuingiwa na hofu, ndipo zimamoto walipojitokeza na kumkimbiza hospitalini, lakini baadaye ikaelezwa kuwa madaktari hawakuweza kuyaokoa maisha yake. Baada ya saa chache kupita, waandaaji wa maonyesho hayo walitoa taarifa za kifo cha mwanamitindo huyo kupitia ukurasa wa Twitter bila kutoa ufafanuzi juu ya kifo chake, ambapo waliandika, "Tunasikitika kumpoteza TALES na tunatuma rambirambi zetu kwa familia yake." Lakini inaripotiwa kuwa saa kadhaa kabla ya mkasa huo, mwanamitindo huyo aliweka picha zake kwenye akaunti yake ya Instagram na akazungumzia kuhusu tamasha hilo lililofanyika nchini Brazil.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.